أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Zamani watu walikuwa wakipenda masala haya, na ndiyo zamani kulikuwa na vitu viwili. Kuna kitu zamani kilikuwa kikiitwa al-iyafa katika lugha ya Kiarabu. Al-iyafa katika vitabu vingine ndiyo ile ile wanayoita zajru tayr. Zajru tayr ni nini? Zajru tayr walikuwa wakitumia hawa wanyama wenye kuruka, na sana sana walikuwa wakipenda kumtumia kurabu. Kwa mfano, kurabu yuko pale ameketi na mtu yuwataka kusafiri na hajui safari yake ni ya kheri au si ya kheri, basi huchukua kijiwe akamrushia kurabu yule. Kurabu yule akiruka upande wa kuliani, yani kwa mfano kurabu ni huyu hapa, atamwangalia, akiruka upande wa kuliani mwake atasema hii safari ina kheri na mimi. Akiruka upande wa kushotoni husema hii safari haina kheri na mimi. Yule kurabu akiruka mbele hivi, akienda kwa mbele yake, ile safari maana yake una khiari, ukitaka safiri, ukitaka usisafiri. Akiruka kwa nyuma ya yule aliyemrushia kijiwe, tafsiri yake ni kuwa hiyo safari haina kheri, ni ukorofi. Ndivyo walivyokuwa wakitumia. Wengine walikuwa hawamtumii kurabu, walikuwa wakitumia ndege kama njiwa. Mtu yuamchukua njiwa, amesimama naye, kisha yuamrusha juu. Akimrusha yuamwangalia yule njiwa, akienda kuliani maana yake safari yake ni baraka tupu. Akienda kushotoni safari yake ni ukorofi mtupu. Akienda mbele ni maana yake ni kwamba akitaka aende, akitaka asiende. Akiruka nyuma safari yake ni ukorofi pia, asisafiri. Hii Kiarabu yaitwa al-iyafa, na kwa lugha nyingine wameita zajru tayr, na walikuwa wakiitumia sana Waarabu. Na kulikuwa na makabila maalumu ambao ni mahodari kwa kazi hii ya zajru tayr, kama ambavyo leo kuna watu maalumu wao ni wapiga ramli. Kama leo utapita kibao utakiona, tena siku hizi hawaandiki mpiga ramli, hukuandikia daktari au hukuandikia mganga wa kienyeji, ndio itakutibiwa hivyo. Kulikuwa na watu maalum wakati ule ambao ni mahodari kwa kazi hizo. Moja katika makabila ambayo ni maarufu ilikuwa ni Banu Lahab, ilikuwa ni tumbo katika Waarabu. Kwa hivyo mimi ikiwa nataka kusafiri, ikiwa najua ile zajru tayr, mimi mwenyewe nitafanya. Kama sijui zajru tayr, nitakwenda kwa wale Banu Lahabi ambao ni maarufu kwa kazi hiyo, nitawalipa chochote, wao watanifanyia zajru tayr, watamrusha ndege au watamrushia kijiwe ndege, kisha wao watanambia safiri, usisafiri, au ni khiari yako. Na ndio mmoja katika watungaji mashairi akasema, khabirun Banu Lahabin fala takumulghiya, yani ukienda kwa Banu Lahabi wakikufanyia zajru tayr usidharau, kwa sababu ukidharau mambo yako yataharibika. Hii ni njia ya kwanza ndugu zangu waliokuwa wakiitumia, waimeita zajru tayr. Nimesema wakiruka mkuliani maana yake safiri, walikuwa wakiita najih. Akiruka kushotoni, akiruka kuliani walikuwa wakiita annaih, maana yake mambo mazuri. Akiruka kushotoni walikuwa wakiita albarih, maana yake mambo mabaya. Akiruka upande wa mbele walikuwa wakiita annatih. Akiruka upande wa kichwani walikuwa wakiita alqaid, kuonyesha kwamba keti usisafiri. Njia ya pili waliokuwa wakiitumia Waarabu Walikuwa wakitumia kitu kinachoitwa al-azlam au al-istiqsamu bil-azlam, na kwenye Qur'ani hii imekuja. Zadru Twairi kwenye Qur'ani haikutajwa, lakini hii al-istiqsamu bil-azlam kwenye Qur'ani imetajwa katika aya mbili. Katika aya ya kwanza Mwenyezi Mungu ameitaja aliposema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llahi bih walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Katika aya nyingine imetajwa vile vile Mwenyezi Mungu aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Ni nini maana ya al-istiqsamu bil azlam ambayo jahilia walikuwa wakiitumia? Wengine katika vitabu wamesema mtu alikuwa akichukua vyembe vile vya kufumia vile. Wengine wasema la, si vyembe, ni vibao. Mtu huchukua vibao vitatu, kibao cha kwanza akaandika naam, kibao cha pili akaandika la, kibao cha pili hakiandikwi kitu. Anapotaka kusafiri huchukua vile vibao vikachanganywa, halafu vikarushwa vikaachiliwa. Ikiwa kile kibao kilichoandikwa naam kitakuwa kimeelekea juu, maana yake safiri, oa, fanya biashara, au lile ambalo unataka kulifanya lifanye. Ikiwa kile kibao kilichoandikwa la ndicho kilichoko juu, tafsiri yake ni kwamba la, usisafiri. Ikiwa ni kile ambacho hakikuandika kitu, ni ghuflun, maana yake una khiari, ukitaka safiri, ukitaka usisafiri. Sasa hapa mtu alikuwa akirejelea tena, ikiwa imetoka ile ghuflun haikuandikwa kitu, alikuwa akirejelea tena mpaka apate naam au apate la. Wengine katika vitabu wanasema vile vibao havikuandikwa naam au la. Kibao cha kwanza kimeandikwa amarani rabbi, ameniamrisha mimi Mola wangu. Kibao cha pili kimeandikwa nahani rabbi, amenikataza mimi Mola wangu. Kibao cha tatu hakikuandikwa chochote. Sasa watu, ndugu zangu, hii ndiyo njia yao waliokuwa wakitumia Waarabu wote, na miongoni mwa walioitumia njia hii ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib. Aliitumia njia hii. Abdul Muttalib amelala siku moja, akaota mahali fulani ukichimbua utapata maji ya Zamzam. Sisi tunajua kwamba maji ya Zamzam yalipatikaniwa wakati wa Nabii Ismail na mamake Hajar kwa kisa chao kile kirefu. Baada ya Nabii Ismaili wakati waishi na mamake, lilikuja kabila laitwa Jurhum. Jurhum walikuja wakaomba maji. Ni watu walikuwa wapita njia, wameshikwa na kiu, wakiangalia wakaona ndege waruka, na wale ndege hawaruki ila mahali ambapo kuna maji. Wakamtuma mtu wao mmoja mfanyikazi, nenda kule ukaangalie. Akifika kule akamuona mwanamke na mtoto peke yao, ambaye ni mama Hajar na mtoto wake Ismail, na kando yao kuna maji ambayo kwamba yatoka maji ya Zamzam. Akenda akawaambia wale, wakaja wakanwa maji na wakamuomba mama Hajar, kwa kuwa uko peke yako na sisi tutaka tuishi hapa. Mama Hajar akawaruhusu ishini, lakini maji hamuna haki nayo. Haki ya maji ni sisi, mtuombe ndio tuwape. Wale mabwana wakaishi, wakajenga pale, wakaishi. Nabii Ismaili akakulia, akaoa kwao, alioa binti yao. Mke wa kwanza akamwacha, akaoa mke wa pili tena kwao. Lakini ndugu zangu, wajua umri hubadilika na mambo hubadilika. Hii Bamburi tunayoishi sisi leo, kuna watu walioishi kabla yetu. Huu msikiti ambao leo sisi twaswalisha, twazungumza, kuna watu ambao walikuwa ni maimamu, walikuwa wakizungumza. Wako wapi leo? Wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awarehemu, ajalie makazi yao yawa ni pepo. Nabii Ismaili akafariki, mamaki akafariki, watoto watoto watoto, mpaka lile kabila Jurhum wakawa wao ndio nguvu. Nimetangulia kuzungumza kwamba waliokuweko pale ilikuwa ni mama na mtoto. Kabila la Jurhum lilipokuja, wao ndio wakaomba kuishi, lakini ikiwa hawa wamekufa na Nabii Ismaili ameoa kwao, nani atakayekuwa na nguvu ya maji ya Zamzam baada ya hapo? Ni lile lile kabila. Lile kabila wakamiliki maji yakaendelea, lakini zama zilikuwa ni nyingi mpaka kile kisima kikafinikika, watu wakawa hawakijui kiko wapi. Abdul Muttalib babu yake Mtume amelala, aoteshwa usingizini, nenda mahali fulani chimbua, utapata maji ya Zamzam. Na kipindi kile Waarabu wajua kwamba hapa Maka kuna mahali kuna maji ya Zamzam, lakini hawajui ni wapi, kulingana na kwamba kimefinikika, kimefichika. Akaoteshwa Abdul Muttalib. Siku ya pili Abdul Muttalib akaenda pale mahali asubuhi, na wakati ule ilikuwa ana mtoto mmoja au wawili, akaanza kuchimbua. Waarabu ikawa wamuuliza, kunani? Wenzake wamuuliza, akamwambia mimi nimeoteshwa usiku kwamba hapa ndio mahali pa maji ya Zamzam. Wale makabila mengine hawakumsaidia. Abdul Muttalib akafanya kazi yeye na mtoto wake, wakafanya kazi mpaka maji ya Zamzam yakapatikana, yakaanza kutoka. Yalipoanza kutoka, yale makabila yakamwambia Nabii, yakamwambia Abdul Muttalib, ingawaje umeoteshwa wewe na ingawaje uliyechimba mwewe, lakini maji yetu sote. Abdul Muttalib akamwambia la, kwa nini nioteshwe mimi, nifanye kazi mimi, maji yamepatikania ingawa wenye haki ni sote. Mkitaka maji lazima muniombe. Ikawa ni mvutano mpaka watu wakataka kupigana, lakini kukatokea watu wenye busara wakasema, twendeni mahali fulani tukapiga ramli tuangalie, je, ni tufanye namna gani? Wakati wako njiani, kiu ikawashika. Abdul Muttalib akainua mikono akaomba, wengine wasema alichimba akapata maji. Wale mabwana wakamwambia, yule aliyekupa maji katika hili kawanda ndiye huyo huyo aliyekupa maji ya Zamzam. Kwa hivyo turudini, sote tumeridhika, kisima kiko chini yako. Abdul Muttalib baada ya tukio hili aliweka nadhiri. Naja katika pointi ninayoitaka. Baada ya tukio hili Abdul Muttalib aliweka nadhiri. Nadhiri gani? Aliweka nadhiri, ikiwa Mwenyezi Mungu atanipa watoto 10 wa kiume, watoto ambao watanitetea, kwa sababu wale mabwana walinizoza kwa maji ya Zamzam kwa sababu sina watoto wa kiume. Lau Mwenyezi Mungu atanipa watoto 10 wa kiume, watoto watakaosimama kunitetea mahali popote, basi mmoja wao nitamchinja sadaka, nimtoe nadhiri kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akampa watoto 10, tena wote wa kiume. Taban kulikuwa na wanawake, lakini wale wa kiume aliowataka wote amepata. Akawakusanya, akawashauri, mimi nimeweka nadhiri jambo kadhaa, na alhamdulillah nyote mshakamilika 10. Kwa hivyo lazima mmoja wenu nimchinje. Nani nitakayemchinja? Siwezi kusema mimi. Itakayosema nini ni al-azlam, al-istiqsamu bil azlam. Hii tunayoizungumza ndiyo itakayoeleza achinjwe nani. Yakaandikwa majina ya kila mmoja katika watoto wake. Wakaenda kwenye Al-Kaaba. Walipofika kule kwenye Al-Kaaba, zikachanganywa yale majina, likatoka jina la Abdullahi babake Mtume Muhammad mara ya kwanza, na ndiye mdogo wao, babake ampenda zaidi. Baba akaona Abdullahi hapana. Ikarejelewa mara pili, ikatoka Abdullahi babake Mtume, akaona hapana. Ikarejelewa mara tatu, ikatoka Abdullahi. Akamwambia nitakuchinja ingawa nakupenda. Akamchukua yuenda naye katika lile sanamu la Isaf na Naila, akamchinje. Watu wakaanza kumuuliza una nini? Akaeleza, niliota kadhaa wa kadhaa, niliweka nadhiri kadhaa na watoto wangu wamefika 10, na nimepiga ramli, nimeangalia mwenye kuchinjwa ni Abdullahi. Watu wakamwambia la, Ukimchinja Abdullah itakuwa ni sunna, umeweka watu kuweka nadhiri ya kuchinja watoto wao. Vipi? Akaambiwa nenda sehemu fulani karibu na Madina, kuna mwanamke hodari wa kuangalia haya mambo. Huyo mwanamke atakwambia ufanye vipi. Wakafunga safari mpaka kwa yule mwanamke. Wakifika yule mwanamke akawaambia, yeye na watoto wake wote 10. Yule mwanamke akawaambia, la, majini yangu hayajanijia kichwani, mtanisubiri mpaka watu wangu wakishakunijia nitawaambia mtafanya nini. Siku ya pili akawaambia, majini wangu amenambia murudi kwenu, mupige zile azlam, zile alistiqsamu bil azlam, yani muandike jina la Abdullahi na jina la ngamia, lakini mutaanza na ngamia 10. Ikitoka Abdullahi ongezeni ngamia 20, ikitoka Abdullahi ongezeni ngamia 30, mpaka itakapotokea ngamia ile kibao kitokea kibao cha ngamia, basi mujue idadi ya hao ngamia ndio mtaikaniwa muwachinje sadaka. Wakaenda wakafanya. Mara ya kwanza likatoka jina la Abdullahi, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka ikafika mara 10, na kila mara kuongezwa ngamia 10 10, mpaka ngamia wakafika 100, likatokea jina la ngamia, kibao cha ngamia kikatokea. Abdul Muttalib akasema la, tutarejelea mara tatu. Waliporejelea kila mara kwatokea hawa ngamia 100, wakawachinja ngamia 1, wakaachwa watu wale, hakuna mwenye kukatazwa. Wanyama wanaotaka kula wale, hakuna mwenye kukatazwa. Akapona Abdullahi babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu, kwa nini mimi nimeyazungumza haya mengi kabla sijazungumza salatul istikhara wala dua ul istikhara? Nimeyazungumza haya kwa sababu nataka kwanza tujue kwa nini iliwekwa salatul istikhara. Imewekwa kwa sababu zamani watu wakitaka kujua mambo yao walikuwa wakitumia njia hizi, wakitumia imma zajru tayr au wakitumia al-istiqsamu bil azlam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja akatufundisha na akawafundisha masahaba kwamba zajru tayr haifai, al-istiqsamu bil azlami haifai. Nataka nijue sasa nitafanya vipi. Akatuonyesha ya kwamba ni lazima tupate mambo mawili. Jambo la kwanza ni at-tawakkulu ala Allah, na jambo la kwanza ni at-tawakkulu ala Allah wa tafwidhu al-amri ilayhi. Jambo la pili ni aridha bima qada Allah. Jambo la kwanza ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na tumwachie yeye mambo yote. Jambo la pili ni kuridhika na uamuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kumshauri Mwenyezi Mungu jambo lako lolote, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza kama ilivyo katika Sahihul Bukhari, hadithi iliyopokewa na Jabir ibn Abdullah al-Ansari, hadithi ya 1162. Mtume Muhammad amesema, Jabir ibn Abdullah asema, kana Rasulullah, alikuwa Mtume, yuallimuna al-istikharata fil umuri kulliha, alikuwa akitufundisha istikhara, yani kumshauri Mwenyezi Mungu katika mambo yote, kasurati min al-Quran, kama namna anavyotufundisha Qur'ani, sura ya Qur'ani, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, suratul an'am, kama alivyokuwa akitufundisha, basi na vile vile alikuwa akitufundisha namna ya kumshauri Mwenyezi Mungu, kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa akiwaambia maswahaba hivi, idha hamma ahadukum bil amri, mmoja wenu akiwa na hamu na jambo, ikiwa mtu ana hamu, ana dhiki, ana jambo ataka kulifanya na hajui lina kheri na yeye halina kheri na yeye, Mtume asema falyarka rak'ataini min ghairi alfaridha, aswali rakaa mbili ambazo si za faradhi. Aswali rakaa mbili si za faradhi. Hizi rakaa mbili waweza ukaswali rakaa mbili kivyake vyake, Waweza ukaswali rakaa mbili katika zile arrawatib, waweza ukaswali hizo rakaa mbili ni tahiyatul masjid. Alimamu Nawawi asema yatosheleza zote. Vipi? Na maanisha ndugu zangu, si kabla ya alfajiri, hivi leo alfajiri, si tulizungumza katika sunna za swala tukasema kabla ya alfajiri kuna rakaa mbili za tahiyatul masjidi na kuna rakaa mbili za baada ya muadhini wa alfajiri ambayo tukasema mtu hafai kuzikosa. Sasa waweza katika zile rakaa mbili tahiyatul masjidi huku waswali ni tahiyatul masjidi na ukatiania kabisa kwamba na swali na mtaka ushauri Mwenyezi Mungu. Waweza ile kablia ya dhuhuri tuliyozungumza au baadhia yake, ukawa waswali ni kablia ni baadia na umetiania kabisa nikimaliza kuswali na mtaka ushauri nani? Mwenyezi Mungu. Watu huuliza mara nyingi masala ya salatul istikhara. Je, ustadhi, ni sura gani mzuri nisome? Waweza ukasoma sura yoyote, lakini al-Imamu Nawawi katika adhkari asema ni vizuri rakaa ya kwanza baada ya surati al-Fatiha usome qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya pili baada ya surati al-Fatiha usome qul huwallahu ahad. Je, naweza nikaiswali salatul istikhara? Naweza nikaomba dua ul istikhara bila ya swala? Naam, waweza. Naweza hivi sasa nikainua mikono nikamtaka ushauri Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kuna kadhaa kadhaa. Si lazima niswali rakaa mbili, lakini kama wataka kuswali rakaa mbili, swali kama namna tulivyozungumza, kisha mtake ushauri Mwenyezi Mungu kama dua itakavyokuja mbele ambayo tutaizungumza hivi sasa. Mtume asema falyarka rak'ataini min ghairi alfaridha, aswali rakaa mbili ambazo si za faradhi. Akimaliza kuziswali hizi rakaa mbili ambazo si za faradhi, ainue mikono aseme hivi: Allahumma inni astakhiruka biilmika, ewe Mola wangu mimi nakutaka ushauri kwa ilmu yako, wa astakdiruka biqudratika, na nataka uniwezeshe kwa uwezo wako, wa as'aluka min fadlika alazim, na kuomba ya Rabbi kwa fadhila zako kubwa, fa innaka taqdiru wala aqdiru, wewe waweza mimi siwezi, wa ta'lamu wala a'lamu, wajua wewe mimi sijui, wa anta allamul ghuyub, na wewe ndiye unayejua yaliyofichika ndani ya nyoyo. Hiyo ndio dua mtu yuiomba. Allahumma, ewe Mola, in kunta ta'lamu, ikiwa wajua, anna hadha al-amra, kwamba hili ninalotaka kulifanya, kwa mfano biashara, kuoa au ikiwa hili ninataka kulifanya, khairun li fi dini, ni kheri katika dini yangu, wa maashi, na ni kheri katika maisha yangu, wa akibati amri, na ni kheri katika mwisho wa mambo yangu. Au waweza ukasema ajili amri wa ajilihi, umwambie Mwenyezi Mungu faqdurhu li wa yassirhu li, basi ya Rabbi nakuomba hili jambo likadirie, liwezeshe, liwe kwangu mimi na ulifanye liwe sahali, lisiwe zito wala lisiwe gumu jambo kama hili. Thumma barik li fihi, kisha nibarikie, nitilie baraka katika hili jambo ambalo nakushauri. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, ikiwa ya Rabbi wajua hili jambo ni shari kwangu mimi, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa mambo yangu, fasrifuhu anni, ya Rabbi niondoshee hili jambo, wasrifni anhu, liondoshe hili jambo na mimi lisinikaribie. Waqdur li alkhaira haithu kana, nikadirie nipate kheri popote ilipo, hata kama kheri iko wapi wapi, iniletee kheri kama ile. Thumma ardhini bihi, kisha niridhishe kwa hilo jambo ambalo kwamba utaniletea. Mtume asema ukifika hapa, wayusami hajata, utataja haja yako. Utasema ya Rabbi, haja yangu ni biashara fulani, sijui nifungue au nisifungue, ninakuachia wewe. Au ya Rabbi, nataka kumuoa binti fulani, basi ya Rabbi nielekeze kheri, nifanye nini?
Ya Rabbi, nataka nisafiri nde Arabuni kufanya kazi, nionyeshe ya Rabbi kheri nisafiri au riziki yangu iko humu humu. Utahitaja ile haja yako ambayo kwamba waitaka na unayo. Hii ndugu zangu ndio salatul istikhara. Ndugu zangu niulize, hapa mmeona shirki yoyote? Hapa ndani yaliyoko mambo mawili ni atafwidhu ila Allah waridha bima qaddara Allah. Umemwachia Mwenyezi Mungu yeye ndiye akuamulie, kisha umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wewe kuniamulia niridhishe na lile jambo. Kwa mfano, waweza wataka kumuoa binti fulani, umependa, husikii, huoni. Uliposwali salatul istikhara, istikhara ikakuelekeza ya kwamba la, usioe huyu binti, lakini ushamwambia Mwenyezi Mungu niletee yule mwenye kheri na mimi na uniridhishe. Akatokea binti ambaye hukumpenda kama ulivyompenda yule, lakini Mwenyezi Mungu atakuridhisha, utaishi na huyo huyo, kwa sababu wewe umemtaka ushauri nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kuwataka ushauri binadamu na kuna kumtaka ushauri Mola wa hao binadamu. Ni uzuri ndugu zangu, kabla hujaanza kuomba ile dua ul-istikhara, kabla ya kuanza kusema Allahumma inni astakhiruka biilmika, Al-Imam An-Nawawi asema ni uzuri uanze na himdi na swala na salamu ya Bwana Mtume, useme alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma inni astakhiruka, au alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma inni astakhiruka. Ndio umtake ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, nataka nitoe tambihi ambayo ameizungumza al-Imam Ibn Jamaa wakati akieleza haya masala ya salatul istikhara au duaul istikhara. Ukimtaka Mwenyezi Mungu ushauri, sharti yake ni hii: ni moyo wako uwe katika lile jambo, haukulemea huku wala huku. Mathalan, namtaka ushauri Mwenyezi Mungu kama nilivyotangulia kusema, kuenda Arabuni nikafanye kazi, niende nisiende. Sharti ya istikhara ni moyo wako uwe haukulemea kwenda wala haukulemea kutokwenda. Kwa lugha ya leo ni kwamba yeye wewe umechanganyikiwa, uko 50-50, hujui kheri yako ni uende, kheri yako usiende. Ama ikiwa tayari moyo wako umelemea katika moja, namtaka ushauri Mwenyezi Mungu lakini nataka kwenda, namtaka ushauri Mwenyezi Mungu lakini sina hamu ya kwenda, istikhara yako haitokuwa na kazi yoyote. Sharti ya istikhara ni moyo wako uwe hauko kokote katika yale mambo mawili, ndiyo umwachie Mwenyezi Mungu yeye akuchagulie katika hayo mambo mawili ni lipi ambalo kwamba utalifanya. Je, nitajuaje kwamba istikhara yangu imepita? Baada ya kuswali istikhara na kuomba dua ya istikhara, vile moyo utakavyokusukuma ni ilhamu Mwenyezi Mungu amekutia. Yani taban umekuwa wewe uko 50-50 kama tulivyotangulia, lakini baada ya kuomba ile istikhara, baada ya siku mbili tatu, ukaona moyo wako umeelekea kwamba safiri, basi Mwenyezi Mungu ndio ushauri wake amekupa usafiri. Ukauona moyo wako akwambia la, usisafiri, maana yake ni ushauri wa Mwenyezi Mungu kwamba usifanye nini? Usisafiri. Hivi ndugu zangu, ndivyo namna inavyokwenda katika masala haya, na ndiyo hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa na Anas. Mtume amfundisha Anas, amwambia ya Anas, idha hamamta bi amrin, ewe Anas, ukiwa na hamu na jambo lolote, fastakhir rabbaka, mshauri Mola wako, sab'a maratin, mshauri Mola wako mara sabaa, hata si mara moja. Thumma ndhur, kisha angalia, ila alladhi sabaqa ila qalbika, angalia kati ya hayo mambo mawili lile ambalo kwamba limetangulia moyo wako, fa innal khaira fihi, kheri iko katika jambo hilo. Katika hadithi nyingine ndugu zangu, nimalize na hadithi mbili. Katika hadithi nyingine iliyomo katika Musnad ya Imamu Ahmad, Mtume asema min saadati ibni Adama, miongoni mwa saada, mwa furaha ya mwanadamu, Istikharatullahi wa ridahu bima qada Allah. Katika saada, ili mambo yako yawe mazuri, ni kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu na ushauri wa Mwenyezi Mungu uridhike nao. Wa min shaqawati ibni Adama, na katika uovu ambao mwanadamu ataupata ni tarku istikharati llahi wa sakhatuhu bima qada Allah, ni uache kumshauri Mwenyezi Mungu, na ukimshauri Mwenyezi Mungu akikuelekeza iwe huko radhi na maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ndugu zangu, namalizia kwa kusema katika istikhara kuna hii dua ndefu, lakini kuna istikhara fupi ambayo twaweza sote tukaifanya haraka haraka katika kila jambo. Hii ni istikhara ya kwanza, lakini kuna istikhara nyingine fupi, dua ndogo tu. Waweza jambo atakulifanya na hujui ulifanye, waweza ukaleta istikhara kwamba Mwenyezi Mungu, Allahumma khirli wakhtarli, Allahumma khirli wakhtarli, ewe Mola nichagulie, ewe Mola nichagulie, ewe Mola nichagulie, Allahumma khirli wakhtarli. Na hii ni hadithi imo katika Sunan ya Imamu Tirmidhi ambayo imepokewa na Abi Bakr radhiallahu anhu, Sayyiduna Abu Bakr. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akilitaka jambo kwa njia haraka haraka, alikuwa akisema Allahumma khirli wakhtarli, ewe Mola wangu nichagulie, ewe Mola wangu nichagulie. Nataraji ndugu zangu, haya ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia siku ya leo kuyazungumza katika swalatul istikhara na duaul istikhara. Tumesema Kiswahili ni swala au ni dua ya kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu. Kama unavyoondoka ukaenda kwa mtu mzima ukamwambia, babu, nimekuja nitaka nikushauri, kuna jambo kadhaa kadhaa, je, nitumie njia gani? Tafsiri yake ni kwamba wewe umeshindwa kuwa na mwelekeo, si ndio? Basi pia waweza ukamshauri Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akupe mwelekeo wa jambo kama lile. Na hii ndugu zangu, maal asafi shadid, ni dua, ni swala ambayo imepotea hivi sasa. Watu wengi hujifanyia kwa hawa nafsi, na ndio ukaona ndoa zetu hazina baraka. Mtu aoa baada ya siku mbili ashaachana. Ukaona biashara zetu hazina baraka, ukamwona mtu amfungua biashara mara pap ameanguka, amefilisika. Ukamwona mtu mara amesafiri ankwenda Arabuni ankaa miaka 6 au ankaa miaka 8, akija huku kimwangalia sufuri bin sufuri, mpaka wamuulize huko kwenda kuangalia majumba ya ghorofa au umekwenda kupanda ndege? Maana yake amekwenda Arabuni, amekuja hana mbele hana nyuma. Wale aliowaacha Kenya wana maendeleo, wana vijiploti, wana vibanda, alhamdulillah wamestirika. Yeye amefanya kazi ya kupanda ndege na kwenda na kurudi tu. Alishughulikia nini? Alitumikia tumbo. Kwa sababu hatumshauri Mwenyezi Mungu atuelekeze katika yale ambayo kwamba yana kheri na sisi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuchagulie mambo yetu, atuelekeze katika yale ambayo kwamba yana kheri na sisi, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.